Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, tunapata nafasi ya kuzungumza na Mfalme Mzee Yusuf, gwiji mwenyewe kwenye masuala mazima ya taarab, mwanzilishi lakini pia mwendelezaji wa swala zima ya taarab. Tuko naye hapa na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na swala zima la kufunga mwaka, anauagaje mwaka 2022, lakini pia tunaondokaje? Kuna album tunaachiwa kutoka kwenye industry ya taarab ama kuna nini ambacho anatuachia? Heshima yako Mzee Yusuf.
Marhaba. Marhaba.
Tunaona unazidi kunawili. Taarabu inaendelea kukupenda, inakutengeneza vile ambavyo wewe unatamani kuwa.
Definitely ndo inatusaidia na ndo mziki ambao wa pekee ambao unakuwa wa kienyeji, wa asili. Kwa hiyo unakuwa ukikaa na mke wako ambaye anavaa nguo fulani unazozipenda, usijali wale majirani wanaovaa vimini. Kwa sababu sasa hivi watu wana mapiano huko, wana manini, sasa wanataka mpaka taarabu hiyo ya mapiano. Kwa utaratibu mzuri huwezi kubadilika na asili. Asili haibadilishwi. Whatever itavamiwa na zile falsafa za watu wengine. Bwana inogeshe, ingize hii bwana, itanoga, unajua, unaambia hapana, hii ndio muziki wake, una hivi na una watu wake na una asili yake, una taratibu zake pia. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafika kwamba tutafanya vizuri, na nadhani nimeangalia sana, nimetulia sana kusikiliza miziki yote, nimesikiliza sana kitu ambacho kina trending, halafu nikasema sasa mwaka 23 zamu yetu sasa
Zamu ya wanamuziki wa taarab.
wa taarab, yeah. Tutakuwa katika lile group la watu wanaofanya vizuri.
Tutawaona na nyinyi mkiwa mko trending YouTube.
Of course.
Sawa. Tunaelekea kumaliza mwaka 2022. Ni kipi ambacho umewaandalia mashabiki zako?
2022 sikutaka nifanye chochote zaidi ya nilichofanya na zaidi ya kusoma. Nimesoma nini tatizo letu kwenye taarab, alafu nikasoma mziki wetu ulivyotekwa. Yaani mziki wetu umechotwa fulani, umechukuliwa. Ukizama nyimbo za watu wengine zote zinafanana na taarabu. Sijui nini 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 lila lila lila, ndo ni ghani zetu na zimeondoka, zimebadilishwa biti tu. Ushaona eh? Kwa hiyo kilichotakiwa sasa ni kwamba kuonesha sasa kazi inavyofanyika, sisi wenyewe tuoneshe vile vile, kwa sababu sisi tuliondoa ule muziki ule pale, ile style za polepole zile za taarabu tuliziacha, tukataka sio unaona, tukataka mwendo mdundo, lakini wao wakachukua zile wakasema sasa sisi tuliacha hizi, tunatakiwa tuzitumie, alafu tuchanganye na zile, maisha yaende. Ndio maana nakwambia 23 ni nafasi ipo wazi kabisa, wazi kabisa. Tutafanya vizuri tena sana.
Tunajifunza kwa waliotuzidi, whether kimafanikio au hata kimaisha, iko hivyo. Tunaona kwa jinsi ambavyo msanii kama Diamond ameweza kufanikiwa kwa, naweza kusema kwa asilimia 98. Muziki wake unasikilizwa almost dunia nzima, anafanya shows, anapata awards kwenye nchi mbalimbali. Mzee Yusufu, kuna chochote ambacho labda amejifunza au anadhani wapi Diamond ambapo yeye ameshinda, amewini zaidi kuliko wasanii wengine, lakini pia anaweza wewe unajifunza kupitia yeye?
This is time for him. Wakati wangu mimi nadhani Diamond alikuwa nyuma yangu. Hizo tuzo zote nilikuwa nazipata, whatever nilikuwa nazipata hapa. Na wakati Diamond anaimba nishamkaribisha hapa. Yaani kuna C2C wakati huo taarabu. Aliimba nyimbo yangu kwa kujitambulisha, Tupendane na Bayolizani. Maana alisema mimi nyimbo za Mzee Yusuf ndo nyimbo zangu. Sawa? Kwa hiyo yeye mwenyewe amejifunza kupitia mimi. Na huo wakati wangu mimi. Sasa hivi huwezi kusema Diamond ama iwe Alikiba, iwe ama Harmonize, iwe Jux. Unachotakiwa ni kwamba kufanya muziki. Ukifanya muziki na wale waliokuwa wanafanya, unajua kufanikiwa sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tunaambizana, mama anatoa hela.
Lakini sasa hivi wanafanyana wenyewe. Yaani anakuambia mtu chaka langu hilo mimi najua mwenyewe, hakwambii mtu amefanyaje. Ndio shida. Watu tunafanyiana hivi. Yaani kama ingekuwa iko open, unatakiwa ufanye hivi, ukilipa hii unapata hiki, ukiacha hivi. Yaani ingekuwa hivyo. Yaani wasanii wengi hawa mfano kuna Bongo Flava wengine maskini wanafanya vizuri, lakini wako chini, wako chini, hawawezi kufikia kama wengine, kwa sababu watu wamechukua zile fursa, wamesema mimi ni mimi. Na huo ndo ubaya. Huo ndo ubaya. Sisi tulikuwa tunafanya alafu tunapeana fursa. Kwa mama tunakutana wote pale tulikuwa. Lakini sasa hivi watu wanabaniana ile kwamba mimi atanipita wewe, lakini kwa sababu hawajui kama riski ya mtu haichukuliwi na mtu. Hakuna mtu anachukua riski yake. Kwa hiyo simshangai Diamond kuwa alivyokuwa, na simshangai mwingine yoyote, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wote wanafanya vizuri. Sasa hivi kuna Marioo na yeye anakuja vizuri, mashallah, anakwenda vizuri. Jux anakwenda vizuri, ana product zake na mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa wote utaratibu tukiufata wa namna yao na sisi tutakwenda. Na tatizo kuu ni kwamba unaogopwa huu muziki wetu kwa sababu ni tradition, na tradition dunia nzima ndo inalipa. Kwa sababu ukisema muziki wa taarabu, utasema unajulikana pala fulani. Sema Bongo Flava ni wa wapi? Haujui wa wapi. Ushasema kwa sababu kila kitu kuna zuku, kuna hiyo mapiano, kuna cha South, kuna cha Nigeria, cha nini, kimechanganyika. Kwa hiyo chote. Lakini taarabu, ukisema taarabu unajulikana sasa ni muziki wa pwani. Ukisema wa vidole juu, umenielewa eh? Wenyewe ni watu fulani. Sawa, sasa hivi watu hao fulani wamekuwa wametawanyika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba sio kuangalia tu ubora wao na mafanikio yao, hapana, na pia kutizama wanatumia nini hata unakwenda huko duniani. Mziki wa taarabu ulienda duniani kabla hata hao kina Diamond. Bikidude kaenda India kuimba. Mimi nimeenda kuimba na nyimbo hii. Nimeenda Uingereza, naitwa Uingereza, na nyimbo moja, Kipenda Choroho tu. Ushasikia? Kwa hiyo hiyo si sababu ya mafanikio. Wakati mimi nilikuwa natembea na milioni mfukoni, pengine Diamond alikuwa anaitafuta. Ushaona? Kwa hiyo kila pahali kuna wakati wake. Unasema kila nabii ana msimu wake. Umeona? Muziki sasa hivi hautaki nini wala nini. Kama utafanya vizuri utakulipa. Mimi huu wangu huu ulivyo huu unanilipa. Lakini sasa nataka uende zaidi. Uende zaidi ili tufike pahali pazuri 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 pazuri, pazuri zaidi. Yeah, ndio mambo mazuri, lakini kutizama mafanikio yao ni jambo zuri. Ni mambo mazuri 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 sana, lakini ukisema unataka uwe kama fulani, itabidi uanze kusema na wewe uimbe chitaki. Mimi nina falsafa yangu ya muziki wangu. Lazima nitizame kafanya nini kwa muziki wake, lakini je, kinachokubalika kwake ni nini? Na mimi nitafute njia yangu nipite. Lakini whatever, waliokuwa na nafasi wapewe hongera, na sisi tufanye vizuri, tukutane kwenye kiwanja.
Kwa falsafa ya Mzee Yusufu hawezi kuimba chitaki.
Unajua naweza nikaimba lakini kwa staili nyingine. Kwa staili nyingine. Lakini sasa mimi itabidi sasa nikitaka lazima ni mafanikio yake, itabidi sasa nianze kumuiga. Umeona? Itabidi nianze, na nikianza kumuiga itabidi nitabadilisha kila kitu, mfumo nini. Kwa hiyo ukisema tunaiga, tunaiga nini? Mafanikio yepi? Kwa hiyo unapotaka kuiga usiige mwendo wa kilema, utavunja mguu wako. Yeah, usimuige tembo kunyaboga. Utapapuka Sheikh.
Sawa.
Asante.
Naomba nikuulize na hili. Umefanya shows nyingi sana nchi mbalimbali, nchi ambayo hujatembelea ni India tu ambayo Bi Kidude alienda. Tunaona utandawazi jinsi ambavyo unazidi kuwa mkubwa. Mkienda kwenye show sasa hivi watu na simu zetu tuna shoot zile videos, wengine ndio hivyo sasa hivi muziki una utimu. Mfano mzuri, jana Harmonize alikuwa na show yake, watu wakaanza kushuti nyuma nyuma huku sehemu ambazo hazina watu. Yes. Hili swala unalichukuliaje kama legend wa muziki na ambaye tayari umeshafanya shows nyingi?
Ndo mambo ambayo ndo kama mimi nasema kwamba kuna hivyo vitu vilivyotengenezwa ambavyo ni vya hovyo. Definitely ni vya hovyo. Kama mtu anafanya mziki, watu wamekwenda kuanza, wanasema ukianza kuchokonoa si jambo sawa sawa. Kwa sababu ukimchokonoa mwenzio na utachokonolewa na wewe.
Usifikirie wewe utachokonoa wenzio tu. Ndio maana tumeambiwa katika dini, kama tadinu tudani, kama utakavyofanya ndivyo utavyofanyiwa. Sasa wanafanya hivyo ni kwamba watu wa hovyo tu, kwa sababu kama leo utamchungulia Harmonize, kesho atachunguliwa Alikiba. Kama utachungulia Alikiba, atachunguliwa Diamond. Ukichungulia Diamond, atachunguliwa Rayvanny. Yaani ukichunguza kuku, kama wewe ni bata, na wewe bata utachunguzwa pia. Na tengine bata ukashindwa hata kuliwa, kwa sababu unakula mpaka tope.